Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Chidbenzi ameshindwa kumvumilia Lil Nas, mwanaume ambaye of course ni wa Kimarekani, lakini mwanaume ambaye ameweza kushare picha ambazo zinamuonesha akiwa amebeba ujauzito, na miongoni mwa watu ambao hawakupata nafasi ya kuweza kutazama hii, nadhani hii picha tayari mnaitazama kupitia hii video ambayo pia mnaiangalia. Chidbenzi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameshindwa kuvumilia, ikabidi aweze kuchukua picha ya Lil Nas na kuipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na mara baada ya kuweza kuipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, akawa pia ameshuka na ujumbe mzito ambao alikuwa kwanza analaumu. Jamani ye, mambo gani haya sasa? Wanaume kubeba ujauzito inatufundisha nini? Mbona kama vile wanatupoteza na maadili yetu ya Kitanzania. Moja kati ya stori nzito ambayo kwa sababu niko na mwanamke mrembo hapa, hebu nimsikie kwa upande wake, ye ana maoni gani kwenye hili, kabla sijaenda kusoma moja kwa moja kile ambacho Chidbenzi alikuwa amekiandika.
Ukiniuliza mimi nakwambia Chidbenzi hajakasirishwa. Yaani ukiuliza swali hilo nitakwambia hajakasirika kama ambavyo nachukia kuona mambo ya design hii. Yaani ujue ni kile kitu ambacho huwa sipendi hata kukiongelea. Kwanza nikiongelea sijui najikuta tunajisikia ovyo ovyo, unaona eh? Hivyo. Na I say hapana, hapana, hapana.
So ni moja kati ya watu mwana HAS_BILLION ambao wamejitokeza na kuweza kuweka wazi ni kwa namna gani ambavyo wao hawajapendezwa. By the way, pia nilipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti husika kabla sijaja kukuambia kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Nikasoma baadhi ya caption ambazo yeye binafsi alikuwa ameziandika kwenye mtandao wake wa Instagram, na then baadaye nikasema sina budi kuweza kushare pamoja na wewe ili nawe pia mwana HAS_BILLION uweze kutambua yeye anasema vipi, lakini pia nje na Chidbenzi yeye hili analichukuliaje mara baada ya kuweza kulifanikisha kwa kadri ya vile ambavyo yeye alikuwa amepanga. Nikusomee baadhi ya vitu ambavyo alikuwa ameviandika. Miss Billion, nikupe some
Oh, nipe. Ni Kiswahili Kizungu?
Kizungu.
Msoma.
Alikuwa ameandika hivi, caption ya kwanza kabisa alisema, "Surprise, I can't believe I'm finally announcing this.
We. Kudade.
My little bundle of joy Montero is going to happen due September 17th, 2021." Kwamba anaenda kujifungua tarehe 17 ya mwezi wa 9 2021.
Kuji 17.
Watu siku hizi wanajua ni tarehe gani ambazo wanaenda kujifungua,
Sasa huyo unadhani atajifunguaje? Si ana operation. Kwa hiyo hapo anajua kwamba siku fulani nitafanyiwa operation.
na kwenye kujifungua kwa kawaida
Ni huwa wana makadirio. Makadirio ya kwamba inaweza ikatokea kati ya siku hii hapa au hii hapa. Unaona, kwa hiyo between hizo siku kama 3 4, siku yoyote hapo unaweza kufanya nini?
ukajifungua.
Lakini siku exactly sijui kama Mungu amewezesha hilo, sijajua.
Yeah, okay. So ni moja kati ya message ambayo alikuwa ameitoa mwana HAS_BILLION, nami pia nimeipata nikasema sina budi kuweza kushare pamoja na wewe. Lakini pia miongoni mwa posti zingine ambazo alikuwa ameshare na sisi alisema hivi, 2 weeks until baby Montero arrives. 2 weeks until baby Montero arrives. Yani bado wiki mbili tu niweze kupata mtoto wangu. Na akasema, "What are you guys bringing to the baby shower?
Alafu huyo
Mnaleta zawadi gani kwa ajili ya baby shower yangu?"
baby shower yake ishafanyika au bado?
Bado 2 weeks until, kwa hiyo manake inaelekea kufanyika.
Sasa kama tarehe 17 Septemba anapata kitoto, alafu bado baby shower haijafanyika, hapo sijajua inakuwaje.
Yeah, inawezekana kwa sababu wenzetu unajua kule sio wa Tanzania, yeah, ni wa Marekani, so inawezekana pia taratibu zao ziko tofauti sana.
Lakini pia Alafu kitu kingine pia mtoto yani atakuwa anamhitaji labda kwa mfano baba au mama, yeye mimi atamwita nani?
Montero jina mtoto kumwita. Of course kwa wale ambao nilishawahi kufanikiwa kuona wanaume ambao pia ni jinsia ya wanaume wote, ambao kwa upande wa nchi za wenzetu nakuta mwanaume na mwanaume wanachukuana, wanawaitaga GAY. So unakuta atamwita mama kwa sababu ndiye ambaye aliweza kuibeba pia mimba.
So nadhani itakuwa ni hivyo. Lakini pia mwana HAS_BILLION aliweza kutuandikia pia ujumbe mwingine ambao sina budi kusoma kwa ajili yako. Wakati nilikuwa nimesoma 2 weeks until baby Montero arrives, kuna ujumbe mwingine pia ambao ameandika hapa akasema more days until 12 more days until baby Montero arrives. So ni moja kati ya message pia ambayo alikuwa ameshare na sisi watumia akaunti yake mama Saidia ile ya Instagram. Unajua Miss Billion, kwa nchi za wenzetu ni tofauti sana na Afrika, eh?
Ndio.
Afrika mara nyingi nchi nyingi hazijaruhusu pia mambo kama haya, lakini kwa nchi za wenzetu especially Marekani huwa ni vitu ambavyo vipo. Nimepata nafasi ya kuweza kusoma baadhi ya vitu ambavyo ameviandika nikasema du, kuna balaa.
Sema
Unataka kuongea kitu?
okay, nimependa hivyo vingine achana navyo bibi.
Ndiyo.
Lakini nimependa tu kitu pekee ambacho CHIDBENZI amekiongea na kusema ya kwamba ana wish light, yani kama kungekuwa na yani limit ya kwamba ni kitu gani kifanye nini kiingie Tanzania, ni kitu gani kifanye nini kiishie huko huko kwao.
Kionekane. Yeah.
Mimi nadhani hili lingefikiriwa zaidi.
Wanasema kwamba kila nchi huwa ina utamaduni wake, ina taratibu zake pia, lakini na mitazamo yake. So kwa upande wa CHIDBENZI pia, ngoja nimsogeze kwa mwana HAS_BILLION pia aweze kusikiliza CHIDBENZI aliongea nini, alikuwa anamaanisha nini. Ni miongoni mwa vitu ambavyo mwana HAS_BILLION hauna budi pia kuweza kuvitambua kutoka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ule wa CHIDBENZI. CHIDBENZI aliweza kuandika ujumbe ambao mwana HAS_BILLION unasomeka kama ifuatavyo.
Ndio.
Cha kwanza, aliposti picha ya Lil Nas, na mara baada ya kuweza kuiposti picha ya Lil Nas akawa ameandika pia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: da, nina watoto jamani, lakini pia tuna watoto wote wanakuwa na watakuwa wanaangalia vitu hivi. Halafu unakuta mtu anaongelea vitu vya kijinga. Ingekuwa inawezekana kuwe na limit ya hivi vitu tunavyopokea kutoka kwa wenzetu, ningesema vichujwe kwanza, au tungekuwa na mitandao yetu kabisa. Kama mtu una watoto, mtoto au unaelewa maana ya uzazi na ukuaji, basi ungenielewa. So ni moja kati ya message ambayo CHIDBENZI alikuwa ameandika, na of course mimi nikaipokea kama ilivyo. Ikanibidi pia niweze kushare na mwana HAS_BILLION aweze kutambua kile ambacho yeye alikuwa amekiandika, na nimeweza kwenda pia mbali na kusoma baadhi ya maoni ya watu ambaye alikuwa amejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ameweza kuja hapa akasema hivi: CHIDBENZI, mbona wewe umetoboa pua?
Katoboa.
Ilikuwa ni swali, nadhani alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba kila mmoja inabidi aishi vile ambavyo anatakiwa kuishi. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa wakasema, yaani ndiyo maana China wana mitandao yao, vitu kutoka nchi za magharibi ni sumu kwa vizazi vyao. Ndiyo maana nchi ya China ama China wao wana mitandao yao, ndiyo maana pia vitu kutoka nchi za ughaibuni pia huwa ni sumu kwao.
China.
Nadhani ni moja kati ya kitu ambacho pia CHIDBENZI alikuwa anahitaji, kwamba ikiwezekana nchi ya Tanzania pia wawe na mitandao yao, wafanye mambo yao vile ambavyo wanapanga wao. Kazi yetu mwana HAS_BILLION ilikuwa ni kusogezea hii habari ambayo tayari nimeisogeza kwa ajili yako. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, lakini pia tuambie kwa njia ya comment umeipokea vipi hii story, na sisi tutazidi kuisogeza story hii pia kadri ambavyo tutakuwa tumeipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.